Mwanaume naye pia atafika mahali anasahau ya kwamba siku ya kwanza aliambia mama I love you. Kwa sababu ya kamakosa kadogo utapata amemweka slap mpaka mama ameanguka, amegonga kichwa kwa ukuta, amezirai. Umegeuka kuwa mnyama mkatili. Tabia za watu ama tabia zetu ni mbaya, zimekuwa mbaya. Sisi tumekuwa waongo siku zote, tumebadilika kuwa wanyama waovu. Sisi ni walafi na sisi pia ni wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zetu ni mbaya. Naomba nikisema tabia zetu ni mbaya, na kama si ukweli uinue mkono uniambie hapana, tabia zetu si mbaya. Naomba nikisema ya kwamba tumekuwa waongo ama sisi ni waongo, uinue mkono ukanushe, useme ya kwamba wewe si muongo na sababu, sawa? Kwa hivyo tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana ya kwamba tabia zetu ni mbaya. Unasema tu ndio, tabia zetu ni mbaya. Sisi ni waongo siku zote. Tumegeuka kuwa wanyama waovu. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Wanyama waovu. Mnyama ni yule mtu, yani ni kile kitu ama tunaweza sema tu mnyama ni kama umbwa, si ndio? Mnyama anaweza kuwa fisi. Wale waovu. Kuna wanyama wale ambao si waovu. Kama ng'ombe, si ni mnyama mzuri? Kusinza khuliakho inyama, khusherakho mabere khunywa, khandi onyala khukusia onyole ifisi yomwana. Kuku anataga mayai tunakula, tunachinja tunakula nyama yake. Punda tunamtumia kubeba mizigo. Lakini kuna wanyama wengine ambao hawana umuhimu. Umbwa anaweza kuwa na umuhimu ya kwamba analinda usalama. Lakini katika ulinda usalama wake pia anaweza akakuraruararua. Kule kwetu Matioli, mama mwingine aliuliwa na umbwa. Umbwa wale ambao alikuwa anapikia chakula. Mana yafwa, yayabirwa, yatsya mwilova, kama ni kuoza ameoza. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mama mzuri alibeba mtoto miezi 9 mimba, alibeba mimba miezi 9. Akaenda akalia katika kile chumba cha kujifungua. Akapiga kelele sana kwa sababu ya uchungu aliyokuwa anahisi ili ajifungue. Baada ya kujifungua huyo mtoto, bado huyu mama atarudi nyumbani na aweze kumtupa huyo mtoto na apotee na mwanaume mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Inafanyika au haifanyiki? Huyu mama ambaye alihisi ama alisikia uchungu ya kuzaa huyu mtoto, atapata mtoto na makosa madogo na atamwadhibu kwa njia ambayo ni mbovu sana, njia ya kuumiza, njia ya ukatili. Tunakulinganisha na mnyama muovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume naye pia atafika mahali anasahau ya kwamba siku ya kwanza aliambia mama I love you. Kwa sababu ya kamakosa kadogo utapata amemweka slap mpaka mama ameanguka, amegonga kichwa kwa ukuta, amezirai. Umegeuka kuwa mnyama mkatili. Bwana Yesu asifiwe. Vijana vile vile. Kuna vijana pia ambao wanageuka hata wazazi wao na wanafanya kitendo ambacho huwa kinaacha watu na mshangao mkubwa. Kule Kakamega wakati mwingine katika habari nikasikia kwamba mtoto msichana alimuua baba yake kwa sababu ya chai. Hapa ng'ambo juzi nimesikia kuna mama mwenye ameua bwana yake kwa sababu ameuza maziwa akaenda kulewa. Sijui ni wangapi walisikia.
Ehe, wengi. Huyo mama aligeuka akawa mnyama mwovu. Huyu ng'ombe ni wako, huyu bwana ni wako, maziwa yenye mekamuliwa ni yako. Kwa hivyo huyu mzee hajachukua kitu ya mtu mwingine, amechukua yake. Wewe ni wake, maziwa ni yake. Lakini tunageuka tunawamaliza. Wamama oye, Mungu atusaidie tusifike kiwango hicho. Tutakuwa tunalinganishwa sasa na ile andiko ambalo Mtume Paulo aliandika.